Hazem Qassem amesema kundi hilo halitayumbishwa na vitisho kutoka Marekani na Israel. Marekani na Israel walikuwa wameionya Hamas kuwa wasipoachilia mateka wote ifikapo siku ya Jumamosi, basi mapigano yatarejea tena eneo hilo. Baada ya kukutana na viongozi tofauti wa kiusalama, waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, alitoa onyo hili.
אם החמאס לא ישחרר את החטופים הישראלים עד ליום שבת, אנחנו נהיה בשערי הגיהנום, בדיוק כמו שהבטיח נשיא ארצות הברית.
Iwapo Hamas haitawaachia huru mateka wanaowazuia ifikapo Jumamosi, basi tutawashambulia kama vile tu Marekani ilivyokuwa imeahidi.
באתי לכאן היום כדי לוודא שצה"ל נערך כראוי
Nimekuja hapa leo kuhakikisha jeshi letu la IDF liko tayari kuanza mapigano ukanda wa Gaza.
לחידוש המלחמה בעזה.
Na mkurugenzi wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom amesema kusitishwa kwa muda kwa utoaji msaada wa kigeni na utawala wa Rais Trump kumeleta athari kubwa kote duniani. Mkuu huyu wa WHO ameitaka Marekani kufikiria tena uamuzi wake, akisema miradi ya kupambana na magonjwa kama virusi vya ukimwi, polio, homa ya ndege zimeathirika mno. Alipoingia madarakani, Rais Trump alitangaza kuiondoa Marekani katika wanachama wa WHO akidai kuwa ilishughulikia vibaya janga la COVID-19. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa kwako na Beldeen Waliaula. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikutangazia kwenye FM radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Tunasikika pia kupitia DRC ni Radio Muungano Ben. Mimi ni Leonard Mubali. Rais wa Marekani Donald Trump amesema ana mpango wa kukutana ana kwa ana na Rais wa Urusi Vladimir Putin, ambapo amesema mkutano wao wa kwanza unaweza kufanyika nchini Saudi Arabia. Zaidi na Halima Nyanza.
President Putin wants peace and President Zelensky wants peace and I want peace. I just want to see people stop getting killed.
Ni mazungumzo kati ya rais wa Marekani Donald Trump na waandishi wa habari akiwatangazia nia yake ya kukutana na rais wa Urusi.
We're very far away from that particular war, but that's a vicious war. Probably 1.5 million soldiers killed in a short period of time.
Tangazo hili limekuja saa chache baada ya rais huyo wa Marekani Donald Trump kufanya mazungumzo kwa njia ya simu na rais wa Urusi Vladimir Putin yaliyochukua muda wa saa 1.5, ambapo alifahamisha kuwa wamekubaliana kufanya kazi kwa karibu kumaliza vita vya Ukraine.
I've never seen anything. I have pictures that are, you wouldn't believe it. And it would be nice to end it. Probably 1.5 million soldiers killed in a short period of time. I've never seen anything. I have pictures that are, you wouldn't believe it. And it would be nice to end it immediately.
Rais Trump amesema kwamba haoni kuwa ni jambo la busara kwa Ukraine kujiunga na jumuiya ya kujihami ya nchi za magharibi NATO na kwamba ni jambo lisiloelekea kwa Kiev kurejesha udhibiti wa ardhi yake yote. Akizungumza na waandishi hao wa habari ofisini kwake, rais huyo wa Marekani amesema mwenzake wa Urusi pia anataka kumaliza vita hivyo. Aidha, Rais Trump amefahamisha kuwa amezungumza pia na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ambaye pia naye amesema nchi yake inataka amani zaidi. Hivyo amesema ana matumaini ya kumaliza vita hivyo haraka iwezekanavyo.
And I think we're on the way to getting peace.
Naamini tunaelekea kupata amani.
President Putin wants peace and President Zelensky wants peace and I want peace.
Naamini Rais Putin anataka amani na Rais Zelensky anataka amani, na mimi ninataka amani.
I just want to see people stop getting killed.
Nataka tu kuona watu wakiacha kuuana.
Very far away from that particular war, but that's a vicious war.
Tuko mbali sana na vita, lakini ni vita vikali. Huenda wanajeshi milioni moja na nusu wameuawa katika kipindi kifupi.
Probably 1.5 million soldiers killed in a short period of time. I've never seen anything. I have pictures that are, you wouldn't believe it.
Sijawahi kuona kitu kama hiki. Nina picha ambazo hutaamini, na ingekuwa nzuri kumaliza vita hii mara moja.
And it would be nice to end it immediately in a short period of time. I've never seen anything. I have pictures. And it would be nice to end it immediately.
Taarifa iliyotolewa na ikulu ya Urusi, Kremlin, imesema pia wamekubaliana kwamba muda umefika sasa wa kufanya kazi pamoja. Kwa upande wake, akizungumzia alichozungumza na rais wa Marekani Donald Trump wakati wa hotuba yake ya kila siku usiku, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema mazungumzo yao yalikuwa mazuri na ya wazi.
Я вдячний президенту за щирий інтерес до наших спільних можливостей, до того, як ми можемо разом наблизити справжній мир.
Ninamshukuru rais kwa nia yake juu ya uwezo wa kushirikiana kwa pamoja kufikia amani ya kweli. Yalikuwa mazungumzo marefu ambayo yalijumuisha mambo mengi ya kidiplomasia, kijeshi na kiuchumi.
Тривала розмова, ми обговорили багато нюансів дипломатичних, військових, економічних, і президент мав мене з нами разом з усіма партнерами дотиснути Росію і Путіна до миру.
Rais Trump pia ameniambia kile alichomwambia Putin. Tunaamini kwamba nguvu za Marekani pamoja na juhudi zetu na za washirika wetu wote zitatosha kuishinikiza Urusi na Putin kufikia amani.
Rais Zelensky pia amefahamisha kwamba atakutana na makamu wa rais wa Marekani JD Vance pamoja na waziri wa mambo ya nchi za nje wa nchi hiyo Marco Rubio wakati wa mkutano wa masuala ya ulinzi wa nchi yake utakaofanyika Munich, Ujerumani siku ya Ijumaa.
Ni taarifa ya Halima Nyanza.
Pamoja na jitihada za viongozi wa Afrika kukutana nchini Tanzania juma lililopita kwa lengo la kusitisha mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, lakini bado mapigano yamezidi kuendelea mashariki mwa DRC tangu mwaka huu uanze. Kundi la M23 limeuteka mji mkubwa zaidi katika eneo hilo wa Goma na kuna tishio la kuweza kuiteka miji mingine. Lakini kwa nini M23 inapigana vita huko DRC na wanataka nini hasa? Mark Oriontu ameandaa taarifa inayowasilishwa na Skola Kisanga.
Ni siku ya Jumapili. Mamia ya waumini wamekusanyika katika kanisa moja huko Bukavu, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanamwomba Mungu kuhusu kumalizika kwa ghasia ambazo tayari zimelazimisha maelfu ya watu kuyahama makazi yao katika eneo hilo. Wiki mbili zilizopita, kundi la M23 lilitwaa mji wa Goma na kulingana na Umoja wa Mataifa, watu 3,000 wameuawa katika mapigano hayo.
Nikasikia masasi inanipiga mkono, kuangalia nje bale ba aba ba kama nilikuwa kunyumba saa yenyewe kwa piga masasi, njo nikasikia masasi inanipiga mkono, kuangalia nje bale ba aba ba kama njo ba nani.
Katika hospitali moja, mkazi huyu ananieleza madhara ya uvamizi wa M23. M23 inaongozwa na kabila la Watusi na wanadaiwa kwamba wanawalinda Watusi wa Kongo dhidi ya mashambulizi kutoka kwa vikundi vya kigaidi. Collins Nabiswa ni mwandishi wa habari kutoka BBC Monitoring.
Congolese Tutsi have claimed that they have been victims of attack by Hutu-led FDLR militia, which operates in eastern DR Congo and has declared war on President Paul Kagame's administration.
Watusi wa Kongo wamedai kuwa wamekuwa wakilengwa na mashambulizi kutoka kwa wanamgambo wa FDLR wanaopigana mashariki mwa Kongo ambao wametangaza vita dhidi ya utawala wa Rais Paul Kagame wa Rwanda.
President Paul Kagame's administration.
Hata hivyo, huenda kuna mengi zaidi kuhusu M23 kuliko haya. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wenyewe wanasema kuna ushahidi unaonyesha kuwa waasi wa M23 hupata msaada kutoka kwa jeshi la ulinzi la Rwanda. Rais wa Rwanda Paul Kagame mara zote amekuwa akikanusha madai haya. Katika hotuba yake hivi karibuni huko Kigali, alisisitiza kile anachokiona kama haja ya kuendelea kulinda Watusi wa Kongo.
Those who carried out the genocide still exist, are still armed, are still practicing their ideology of genocide in our neighborhood in Eastern Congo.
Wale waliotekeleza mauaji ya kimbari bado wanaendeleza itikadi yao katika maeneo yetu ya mipakani mashariki mwa Kongo.
Akizungumza katika mkutano wa dharura wa viongozi wa Afrika juma lililopita, Rais wa Kenya William Ruto alitoa wito wa kusitishwa kwa mapigano mara moja. Anasisitiza haja ya kupatikana kwa amani na utulivu katika eneo la mashariki mwa DRC ili kumaliza ghasia zinazoshuhudiwa. Waumini wanaendelea kuomba nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakisema wanatamani kuona kumalizika kwa haraka kwa vita. Ikiwa makubaliano ya kusitisha kwa mapigano yataweza kupatikana, itakuwa ni hatua ya kwanza ya kuruhusu zaidi ya nusu milioni ya watu waliokimbia makazi yao kurejea nyumbani kwa usalama.
Naam, ni Skola Kisanga. Katika jitihada za kupunguza uchafuzi wa hewa, serikali ya Rwanda imetangaza kuwa pikipiki za umeme pekee ndizo zitakazosajiliwa katika usajili mpya wa usafiri wa umma maarufu kama bodaboda nchini humo. Yves Bucyana anaripoti zaidi kutoka Kigali.
Pikipiki za teksi maarufu bodaboda ndizo chanzo kikuu cha uchafuzi wa hewa kulingana na serikali. Sasa serikali imeamua kusitisha kusajili bodaboda zinazotumia petroli kwa usafiri wa umma jijini Kigali na kuruhusu usajili wa pikipiki za umeme pekee. Mjini Kigali, baadhi ya waendesha bodaboda tayari wamekwisha hama kutoka kwa zinazotumia petroli hadi bodaboda za betri. Innocent Twagirimana ni mwendesha bodaboda.
Icyiza cy'iyi moto, mu gihe ziriya zikoresha esanse uba ugiye kumena amavuta, iyi ngiyi ntabwo umena amavuta.
Kwanza, bodaboda hii haihitaji kubadilisha mafuta ya injini, jambo linalookoa muda na fedha.
Nanone mu gihe ikoresha esanse ujya kureviza moteri ugereranyije n'izikoresha esanse.
Pili, injini haina haja ya kurekebishwa.
Msimamo wa serikali ya Rwanda uko wazi ili kukabiliana na swala la uchafuzi wa mazingira na utoaji wa hewa chafu. Bodaboda zinazotumia petroli hazina nafasi ya kuendelea kufanya kazi katika mitaa ya jiji la Kigali. Jimmy Gasore ni waziri wa miundombinu.
Inyigo zitandukanye, ibihumanya kirere bikomeje kwiyongera, bikaba bisaba gukomeza gushyiraho ingamba zo kugabanya ibihumanya bikorerwa mu kirere.
Kulingana na tafiti kadhaa, uchafuzi wa hewa unaongezeka. Inabidi tuchukue hatua kali. Utafiti uliofanywa na Mamlaka ya Usimamizi wa Mazingira ya Rwanda mwaka 2018 ulibaini kuwa magari na vifaa vya viwandani ndiyo chanzo kikuu cha uchafuzi wa hewa na asilimia 50 inatokana na pikipiki.
Ndetse hari inyigo yakozwe na REMA 2018 igaragaza ko ibyinshi mu bihumanya ikirere 50%.
Hivi karibuni pikipiki za teksi zitaanza kufanyiwa ukaguzi wa kiufundi kila baada ya miezi 6 ili kuhakikisha kuwa viwango vinavyotumika vya utoaji wa hewa chafu vinatimizwa. Udhibiti huu haujakaribishwa vyema na waendesha bodaboda.
Iki cyemezo kinteye impungenge ko moto za esanse zizajya muri contrôle ari uburyo bwo gupima umwotsi.
Nina wasiwasi kuhusu uamuzi huu wa ukaguzi wa kiufundi wa bodaboda zinazotumia petroli. Moshi mdogo tu utatosha kufanya usajili wako kukataliwa.
Buno buryo ndibaza ko ari uburyo bwo kuzica.
Leo hii kuna makampuni ambayo yanabadilisha pikipiki toka kwa petroli hadi umeme. Katika jitihada za kupunguza uchafuzi wa hewa katika jiji la Kigali, serikali imefuta ushuru wa uagizaji wa magari na pikipiki zinazotumia umeme ili kuhimiza watu kuchangia mazingira yenye maisha safi na ya kijani kibichi.
Taarifa yake Yves Bucyana na pikipiki hiyo hiyo Omar, twende viwanjani.
Shukrani. Moja kwa moja nianze na ligi ya England ambako jana kulichezwa mechi ya kiporo kati ya Liverpool na Everton ikiwa ni Merseyside Derby na ilimalizika kwa sare ya goli 2-2, na hivyo Liverpool anabaki kileleni akiwa na alama 57 akiwa anamzidi Arsenal kwa alama 7 ambaye Arsenal yana alama 50 katika nafasi ya pili na wote wakiwa wamecheza michezo 22 huku Mohamed Salah akifikisha magoli 22 na asisti 14. Lakini pia kulipigwa jana usiku michezo ya kufuzu au michezo ya mtoano ya ligi ya mabingwa Ulaya ikiwa ni mkondo wa kwanza. Club Brugge walipata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Atalanta, lakini klabu ya Benfica walipata ushindi pia wa goli 1-0 dhidi ya Monaco. Celtic wakachapwa nyumbani na Bayern Munich kwa goli 2-1, wakati Feyenoord wakiwashangaza AC Milan walipata ushindi wa goli 1-0. Michuano hii ya mtoano ya hatukwenda kwenye hatua 16 bora itachezwa tena wiki ijayo kwenye tarehe ya 18 na tarehe ya 19. Lakini tu nikujuze kwamba michuano ya kombe la dunia rasmi ambayo itafanyika kule Saudia mwaka 2034 pombe haitakuwepo. Hii ni kwa mujibu wa balozi wa Saudia pale nchini Uingereza, Prince Halidi bin Bandari Al Saudi anasema pombe haitaruhusiwa kabisa, si kwenye hoteli, si viwanjani na maeneo yote, pombe haitakuwa ruksa. Ni hayo tu.
Inaweza ikasaidia katika usalama. Asante sana.
Leo siku ya teknolojia niache.